Shukrani ina nguvu ya kumtukuza Mungu. Ukiangalia waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 mstari wa 15. Yaani shukrani inamtukuza Mungu. Pia shukrani hutusaidia kumuona Mungu. Tunamuona Mungu kiroho, yaani tunakuwa karibu na Mungu kiroho. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 17. Lakini shukrani pia inatusaidia sisi kutimiza mapenzi ya Mungu. Leo waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 18. Yaani inatusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu. Shukrani. Shukrani hutuletea amani katika mioyo yetu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Tunakuwa na amani tukiwa na shukrani. Shukrani hutupeleka kwa Mungu, kama huyu mkoma tuliyemsikia kwenye Injili leo, baada ya kupona nyama zake zimerudi, vidonda vyake vimepona vya ukoma, akaona hili jambo ni kubwa sana, akarudi kwa Mwenyezi Mungu kuja kumshukuru. Kumbe shukrani inaturudisha kwa Mwenyezi Mungu. Shukrani hutuimarishia imani yetu. Zaburi ya 136 mstari wa kwanza. Lakini pia shukrani inapigana na shetani. Tukiwa watu wa shukrani, yani tunamshinda shetani na vishawishi vyake.